Wanajua chenye wanakufanyia. Sijui kama ameenda mochari. Hata hii na uwezo wa kutrack hiyo simu, lakini hakuna kitu imefanyika pale Rwanda. Saa zingine atatoka bure huyo kijana.
Ongea maneno ambayo nilikuwa nataka kusema katika idara hii ya security. Na wasalimu. Mjamboni.
Hapo mahali, acha niseme ukweli tu. Juu wale wakati pepo alert, ni lazima wafunge hiyo njia katikati. Kila mmoja anapotembea unasikia mambo yanakuwa mazuri mazuri.
Ulinzi hakuna huko. Hata vile watasema, wanasema sub chief.
Jina waniite leo Bwanga. Huyu mama ni.
Chakaendeire ulamalira na bebuli.
Wiki akakuja akanunua Honda. Hiyo Honda ikakuja ikalock tu yenyewe. Pia ende nyumbani, ende uchukue namba plate yenyewe tuliwapatia namba plate.
So kuna link between wale wanakuja na rider na watu wa pale duka moja. Yeah. I have nothing to lose. I work for people. There's a link. Sababu huwezi ingia hapo kama wewe hujui. So duka moja must be condoned. Starting from today, OCPD. My friend, declare state of emergency in duka moja. Ama namna gani jameni? Oh, declare state of emergency. Kwani ni nini? Na hii ni jambo ya information ambao wahalifu ambao wako hapa hata saa hii maybe wamepeana baha na mera, si mwana wataongeza majina, lakini majina yamepeana. DCI has the names. Menga Moli DCI, you have the names, you know that. You have the names. Ukweli si ukweli, my friend? You have the names. Mimi nimeambiwa you have the names. Yeah. Pana angalia chini, angalia tu juu. We have the names. There are about 6 names we have which are notorious one. Mimi ndo naweza sema kama is nobody willing to speak about this, it's me to say this. Go and arrest those people. Yes, Menga. Go and arrest those people. Sababu wewe unawajua na ni notorious. Unajua hao na majina na mahali wako. Kuna siku moja mwingine alikuwa ameshikwa, tukakuwa na peace hapa kidogo, vile alirudi, muko na peace. Wacha kuangalia chini bwana. Security is for everyone. Muko na amani saa hii? DCI, chunguza hiyo watu. Wamelalamika hata vile unaona assistant chief anasema maneno haitoki. Nobody. Wako under threat even himself, and it is us to help assistant chief. Assistant chief ni mtu ya kawaida. Sali chende yangu uwe. Hatuwezi kuallow yeye akuwe ati sasa yeye ndio sacrificial lamb. Sababu hiyo majina iko na wewe umepewa, arrest those culprits. Kule uchomie bitere assistant chief.
Sisi hatuwezi jua ile kitu inafanyika huko chini vijijini pale. Ni nyinyi tu ndio mtatueleza. Mkitueleza tutafanya kazi mzuri na nyinyi, na tukiwa pamoja hakuna kitu itaenda mbaya. Kwa hivyo mimi na hao maofisa wangu tumekuja hapa kwa sababu yenu, hakuna kazi nyingine. Kwa hivyo naomba nyinyi mkiwa hapa ama wale mbaki nyumbani, tupate sisi information, tuta act immediately. Mimi sina kazi nyingine nafanya, ni kazi yenu tu. Mumeongea mambo ya hii muuaji imekuwa hapa. Jinsi ya mweleza mzuri. Mheshimiwa yenu alinipigia simu. Hii siku ile amenipigia simu. Mimi nikakasa DCI huyu. Lazima tupate yule mtu ameua hii kijana hapa. Na nikapiga simu mpaka kwa region huko Kakamega. Yule mtu anaangalia mambo ya simu, movement, nini nini. Akakuja mpaka kwa ofisi ya huyu. Hii siku ile tu. Kwa hivyo vile inaendelea saa hii, uchunguzi inaendelea mzuri. Vile ameeleza, tutapata. Msikuwa na wasiwasi. Ndio tutapata yule kijana amefariki. Na family, poleni sana kupoteza kijana yenu. I'm very much sorry for that. This year atafanya kazi yake. Mimi nikiwa hapa nitafuatilia na iko lead kwa sababu kijana aliongea na watu. Si aliongea na watu? Na sisi polisi tutataka tufuatilie nani huyu kijana aliongea naye. Kwa hivyo mkuwa mpole, DCI anafanya kazi yake nzuri, na mimi ni kama mkubwa yake nitafuatilia, nitahakikishia mheshimiwa Mzee Mulemba atuachie kazi tutafanya.
Yeye tumeongea na yeye, mtu alimwambia nipeleke Rwanda, kufika Rwanda nipeleke Emali, kufika huko nipeleke mahali fulani. Mwishowe akapata watu wengine watatu ndio wakafanya hii plan walifanya. Huyu mwingine simu yake tumefuata, the last people aliongea nao tumepata. Niliongea na wenzangu kutoka region wanasimamia mambo ya simu, tumeshinda nao hapa, hata saa hii wako kwa ofisi yangu. Hiyo niko na uhakika tuko na leads. Ni vile tu sitasema yote. Si wenzenu hata wengine hapa wanajua wakora. Nikisema si watawaambia, tuseme ukweli tu. So sitasema tumefika wapi, but I'm very sure tuko na laini. Chile imetoa mwenye alifanya hii kitu na hali yako na inaendelea. Sitaki kusema.
Hapa tuko na shida kubwa sana. Watoto wetu wananyongwa, watoto wetu wanauliwa, lakini sio atusema sema kweli, hata wamama wako hapa wanajua watoto. Wamama wako hapa, watoto wenu ndio wanaua watoto wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika, watoto wetu wanauliwa kama makuku hapa. Mama ameachwa cha mchana, huyu kijana wangu ameachwa. Nitaachia wapi kulisha hii familia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi naweza omba mheshimiwa, wakati uko hapa, kama askari hafanyi kazi, tukuletee ripoti, chukua hatua.
Na mimi mwenyewe saa hii sina nguvu, nitaweza kulisha huyu mtoto na watoto? Hilo ni jambo ndio limelihuzunisha. Pikipiki yenye angekomboeza mtu alete 200 anunulie watoto chakula, imefanya nini?
Imeenda.
Vijana wangu mwenyewe wamekata kama kuku. Mimi niko na huzuni na nashindwa vile huyu mtoto wangu atavumilia maisha.
Pia wiki moja kabla kuna kijana tena alitoa watu sehemu ya Rabori huko kufikisha pale, walipiga yeye wakakata yeye wakanyang'anya yeye pikipiki. Nafikiri bado ako hospitalini saa hii. Ndio wiki mbili wakakuja sasa wakaua huyo kijana. Kwa hivyo hiyo area ya duka moja ya Sumba, watu wanatolewa Luanda wanauliwa pale. Hiyo area wengine tu hiyo area sijui wanafanya connection kati ya Luanda na Sumba, kuna connection. Na kama hakuna connection, mi nataka tena ili neno tutilie mkazo kwa upande wa pili. Kama ni sijui ni kwa nini mtu akishamaliza kulipa pikipiki ya loan ndio inaenda. Akishamaliza tu kulipa. Na unajua hizo pikipiki ziko na tracker. Hilo jambo nafaa pia tuangalie kwa upande wote mahali pawili. Inaweza kuwa pia ni kampuni iko na connection. Kuna wale watu wenye wanaitwa recovery team kwa ground wenye kampuni imeandika. Huwa wanapewa connection ya pikipiki, tracking system inaingia kwa simu yao. Huenda wanaangalia kwa simu, wanaangalia pikipiki zenye zimemaliza kulipwa, wanazifuata polepole, wanaunda connection na kuua watu. Pikipiki mingi zaidi za loan zimeenda. Hata kuna kijana alinyang'anywa pikipiki hapa Buyangu. Alibeba mtu mchana, kaenda mpaka Maseno, wakapea yeye chips, pikipiki ikaenda. Mchana abo lwali yako ye chips. Basi ye chips atimbeka pikipiki njole mpolisi ya ndo mskari. Mayachia pikipiki kama imemaliza miezi 8. So huku West Bunyore tuko na visa mingi zaidi za watu kuuawa wakinyang'anywa pikipiki ambazo mingi ni za loan. Na mtu anamaliza tu kulipa namna hii inaenda. Kwa hivyo mheshimiwa, umesikia pia chief wa area hii anasurutishwa sana, ama assistant chief. Kuna ile kitengo ya polisi yenye wamesema polisi wale walikuanga wa assistant chief ama chief wanaenda kurudi. Tunaomba Emuhaya tukue priority number 1 kwa sababu usalama imedhorora. Kila assistant chief apewe polisi vile ilikuanga tangu kitambo, so that anaweza command au polisi kama raia wamemgeuka. Ma abandu ba bodaboda, saizi ukiwa na familia, ukiona mtu wako wa bodaboda hajafika kwa nyumba, tafadhali piga simu. Piga simu utafute yeye hiyo usiku, kwa sababu kuna ile tabia vile unajua mtu wako vile huwa anarudi nyumbani. Nola chella saa 2, saa hii sasa leo imefika saa 4 hajafika, anza kutafutisha hata kwa polisi. Alafu pia wengine mabibi wa watu wenye wanafanya bodaboda, watu wetu wanauliwa kwa njia tofauti. So pia msiwawekee mdomo sasa hii ndo bolo mundu Tuone kama utarudi. Mkikosana ujue vile utaongea. Juu unaweza ongea na mtu auawe, wafikirie ni wewe tena ndio umeorganize ule mtu wako kuuawa. So kuvene ndo limo lai. Alafu watu wa society hii, mumeua hii society. Abene muire society ino. Nesi hamtakuwa na future. Mnaua hii society, mumeua hii familia. Mkiangalia tu hii familia imeumia kwa sababu yenu, na hamtakuwa na future watu wa hii society. Tafadhali tumeungana hapa tuwaombe, tubadilike, tuache kuua watu wetu. Ni sisi tu wenyewe tunauana. Sisi tu watu wa bodaboda ama watu wa hii community tunauana sisi wenyewe. Na Mswahili alisema majuto ni mjukuu. Unaweza hepa saa hii, lakini kwa vitukuu zako hawatakuwa na amani. Ona hii familia changa. Tuko na wajane wengi kwa bodaboda wenye waume zao wanauawa kwa sababu tu ya kujiandika kazi ya bodaboda. Sasa hatujui tukimbilie wapi. Kama leadership tunalia sana na tumehuzunika sana. Mheshimiwa, hii maneno ikuwe forwarded kwenda mpaka kule juu kupitia kwa hii vitengo ya polisi, tusaidiane nao tujue ni wapi shida iko. Nimalizie hapo, nikaribishe tu mzee wa mtaa wa area hii akaribishe chief. Mzee wa mtaa.